Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geitagold, ambapo mchezo huo utachezeka katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 jioni. Ni moja ya mchezo safi sana ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, hebu dondosha utabiri wako hapo chini. Kikosi cha timu ya soka ya Simba kinaweza kuibuka na ushindi wa goli ngapi, ama kinaweza kufungwa, ama kinaweza kufanyaje? Tabiri matokeo hapo chini. Fahamu kuelekea katika mchezo huu, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimejipanga kweli kweli chini ya kocha Pablo Franco Martin. Mpaka sasa amecheza mchezo mmoja wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo huo aliweza kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Ruvu Shooting, na kikosi cha Simba kilifanikiwa kuondoka na alama 3 na kushinda mabao 3-1. Kuelekea katika mchezo huu ni moja ya mchezo safi sana ambao unasubiriwa, kwa sababu ukiangalia Simba kwa mara ya kwanza anakwenda kucheza katika ardhi ya nyumbani, yani uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, yani uwanja wa Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu, Simba Sports Club siku ya leo watakosa huduma ya wachezaji 9. Kwa upande mwingine, hii si taarifa nzuri kwa klabu ya soka Simba, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Simba kwa sasa wanapumzishwa, kwa sababu ukiangalia kuna mchezo wa Simba unafuatia kule katika nchi ya Zambia dhidi ya Red Arrow, na mchezo huu utachezwa tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwa hiyo kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji watapumzishwa ili kuweza kupisha kuweza kukusanya nguvu kwa ajili ya kwenda kuzitumia kule Zambia, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine watakosa mchezo huu kutokana na kuwa majeruhi, wengine kutokana na kuwa na adhabu. Sasa tutakwenda kutajia orodha kamili ya wachezaji hawa 9 ambao watakwenda kukosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geitagold siku ya leo. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni Shomari Salum Kapombe, ambapo Kapombe aliweza kupata majeraha katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hata mchezo wa mwisho Israel Patrick Mwenda ndiye aliyecheza katika mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrow katika uwanja wa Taifa. Mchezaji wa pili ambaye atakosa mchezo wa Simba siku ya leo ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ni mmoja wa wachezaji ambao amepata majeruhi, lakini kwa upande mwingine tayari ameshaanza kurecover katika kikosi cha timu ya soka ya Simba taratibu. Ifahamike mchezaji huyu ataukosa mchezo wa Simba siku ya leo. Mchezaji wa tatu ni Pascal Serge Wawa, ambapo Wawa aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrow na akatolewa katika kipindi cha kwanza tu, ambapo mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kuingia kukava nafasi yake. Kwa hiyo siku ya leo Pascal Wawa ataukosa mchezo huu, lakini japokuwa aliweza kufanya mazoezi na kikosi cha timu ya soka ya Simba na hali yake inaendelea vizuri, lakini siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Geitagold. Mchezaji wa nne ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Akizungumza Suleiman Matola, kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ameweza kuthibitisha hili mara baada ya kusema Chris Mugalu amepona, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani. Kwa hiyo siku ya leo Mugalu naye pia ataukosa mchezo huu. Lakini mchezaji wa tano ni Henock Inonga Baka Varane. Mchezaji huyu tunakumbuka aliweza kupewa red card katika mchezo wa Simba Sports Club katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga baada ya kumpiga Abusheshe kichwa. Kwa hiyo siku ya leo mchezaji Henock Inonga Baka Varane atumikia adhabu yake ya mwisho. Kwa hiyo mchezo unaofuatia wa Simba dhidi ya Yanga atakuwepo uwanjani, tayari ashakosa michezo mitatu. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa sita ambaye atakosa mchezo wa Simba siku ya leo dhidi ya Geitagold ni Bernard Morrison, mzee wa kukera, ambapo amekuwa na performance ya hali ya juu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba tokea ujio wa kocha mpya Pablo Franco Martin. Morrison, sababu za kukosa mchezo huu ni kutokana na kuwa na kadi mbili za njano. Hakika Morrison ni mmoja wa wachezaji watukutu sana wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba wanahofia asije akapata kadi ya tatu ya njano. Kwa hiyo akipata kadi tatu atalazimika kuukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Na ukiangalia silaha kubwa ya Pablo Franco Martin kwa sasa ni BM3 Bernard Morrison. Kwa hiyo hayuko tayari kumkosa Bernard Morrison. Kwa siku ya leo atampumzisha. Vile vile anapumzishwa kwa ajili ya mchezo wa Simba wa marudiano kule Zambia dhidi ya Red Arrow. Ukiachana na Bernard Morrison mchezaji wa sita, wachezaji wengine ambao watapumzishwa siku ya leo ni Joshua Onyango, Jonas Gerard Mkude na Mohamed Hussein Tshabalala. Na hapa katika Swala la Jonas Gerald Mkude atampisha Erasto Edward Nyoni, lakini swala la Mohamed Hussein ataingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, huku Joshua Onyango nafasi yake itakwenda kuchukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma, na nafasi ya mchezaji Bernard Morrison ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba itakwenda kuchukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho ama Peter Banda. Siku ya leo mmoja wapo anaweza kuanza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bwana, hebu tuambie kukosekana kwa Morrison na wachezaji wengine, je, kunaweza kuathiri matokeo ya Simba siku ya leo dhidi ya Geitagold? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.